Oi, inakuwaje? Uko poa sina shaka, mfuatiliaji wa Mzee wa Mikito Info, Mzee wa Mikito TV. Yes, usiache kusubscribe hapo chini. Tunaangalia kwa ufupi tu albamu ya Harmonize High School imetoka. Ni albamu ya daraja la juu kwa masomo, unaweza ukasema hivyo ukilinganisha na shule kama ambavyo inaitwa High School. Kimziki hii ni albamu ya ufaulu wa chuo kikuu. Inahitaji kutunukiwa cheti cha degree ya muziki. Haimaanishi kwamba hakuna dosari wala mapungufu, lakini tunaipa asilimia 99 kwa maana ya kwamba ni albamu ambayo imesheheni uandishi, pia mpangilio wa muziki, mixing kali kutoka kwa wakali akiwemo mixing killer, lakini pia producer ambaye amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu sana kwenye lebo ya Konde Gang, B-Boy Beats. Lakini pia hii ni albamu ambayo ina ngoma za mapenzi na mahusiano, maisha, lakini pia zimeonyesha ukomavu wa Harmonize katika uandishi na utunzi pia na mpangilio wa jumbe mbalimbali kwenye albamu ya ngoma 20. Si kitu kidogo. Hii inakuwa ni albamu ya pili baada ya ile ya Afro East. Hii ni albamu ambayo ina kolabo 6, ikiwa na kolabo 3 za nje na kolabo 3 za ndani. Ngoma ziko nyingi za mapenzi, lakini moja ya ngoma ambazo pia zimeandikwa zinagusa maisha yake Harmonize ni pamoja na ile ya Sorry. Hii imeandikwa ikiwa inamzungumzia Sara ambaye alikuwa mke wake. Unakumbuka yule mkewe mzungu ambaye walioana kwa faraga, Muitaliano. Basi ngoma hii imezungumza mwanzo wa mahusiano yao mpaka yalivyofikia kikomo, ikiwemo pamoja na kupatikana kwa mtoto wake Harmonize anafahamika kwa jina la Zoo. Hii ni ngoma imezungumza mambo mengi, inaonyesha ukubwa, lakini pia inaonyesha ukubwa msanii kutoka ujana mpaka ukubwa kwa experience mahusiano. Na kuna ngoma inaitwa Mtaji. Hii inamzungumza star wa Bongo Movie, huso mwingine ni Kajala Masanja. Hii unafahamu inazungumza mahusiano yalivyokuwa mpaka yalivyofikia kikomo. Unakumbuka mahusiano ya Harmonize yaliingia kwenye utata baada ya yeye na msanii mwenzake kutoka lebo ya Next Level Rayvanny kuvutana, kwa sababu Rayvanny ana mahusiano na mtoto wa Kajala Masanja. Kwa hiyo kulikuwa na maneno ya kurushiana hapa na pale baada ya picha za faragha za Harmonize kuvuja. Ngoma za mapenzi ziko kibao. Kuna One Question, kuna I Can't Stop, kuna ngoma ya Why ambayo amefanya kazi na Sarkodie, msanii kutoka Ghana. Hii inakuwa ni ngoma ya tatu. Unakumbuka DM Chick, I Wanna Love You, hizo ni ngoma ambazo Harmonize amefanya na Sarkodie. Turudi nyuma twende mbele. Kuna ngoma inaitwa Usia. Hii ni ngoma ambayo inazungumzia maisha, elimu, kipato, pesa. Kwenye ngoma hii Harmonize amezungumza jinsi msaada mkubwa ambao unaweza ukapata ukiwa na elimu, kwa maana mafanikio katika elimu. Lakini pia Harmonize ameonyesha pia unaweza kuwa na mafanikio pasipokuwa na elimu. Lakini Harmonize amezungumza pia umuhimu wa watu wenye kipato na wasiokuwa na kipato kuheshimiana, mwenye kipato kumheshimu asiyekuwa na kipato. Lakini pia kuna mstari ambao unazungumza unasema, anajua simba akimwona tembo anakimbia. Unafahamu ni nini? Nadhani unaweza ukaangalia picha nzima ya Harmonize kutoka kwenye lebo yake ya zamani ya WCB mpaka kujitegemea kutengeneza lebo ya Konde Gang Worldwide Music. Hii ni ngoma ambayo inafundisha mambo mengi. Ukiisikiliza sina shaka unaweza ukaburudika, lakini pia ukajifunza. Usipende mashindano. Ni ngoma ambayo ina maelekezo. What Do You Miss ni ngoma ambayo amemshirikisha msanii kutoka lebo hiyo hiyo ya Konde Gang Worldwide, anafahamika kwa jina la Angela. Sasa ukitazama, hii ni moja kati ya ngoma ambayo inakivukisha boda Kiswahili, kwa maana ya kwamba ni ngoma ina mashairi ya Kimombo, ungenge kidogo, lakini pia kuna Kiswahili ndani yake. Kwa hiyo hii ni ngoma inaipa nafasi Kiswahili kuweza kuvuka boda. Kuna ngoma za singeli ikiwemo ile ambayo yuko Sholo Mwamba, lakini pia kuna ngoma ambayo pia akafanya mwenyewe peke yake. Hizi ni ngoma ambazo zina ujumbe, lakini pia ni club benga. Ndani yake Harmonize naona katika ngoma zake amejifunza kuweka ujumbe wa msingi kabisa katika jamii, kujifunza kufundisha jamii, lakini pia ni club benga. Ukisikiliza ujanja ambao amefanya DJ Tito ambaye tumemzoea ni DJ ambaye amekuwa akifanya kazi na Sholo Mwamba, basi kwenye Kamaliza unaweza ukaelewa anazungumza nini. Ni ngoma ambayo likipigwa huwezi kukaa chini. Harmonize amefanya kazi na Sarkodie, Why, Michael Owusu Addo. Huyu ni Sarkodie ambaye wanafanya naye ni ngoma ya tatu. Unakumbuka DM Chick, I Wanna Love You? Basi ukisikiliza Why utanielewa ni nini, kwa sababu Sarkodie ni mtu ambaye huwa hana kazi ndogo na hana jambo dogo anapoamua kufanya kazi yake. I Can't Stop ni moja kati ya ngoma ambayo siwezi kuitofautisha sana na ngoma ambayo inaitwa One Question. Hii ni ngoma pia ya mapenzi, lakini pia ni ngoma ambazo zinahusu maisha ya kila siku. Kwa hiyo ni ngoma ambazo zinafundisha. Teacher na Sandakalawe ni ngoma ambazo tumeshazisikia, ni ya mapiano, na Harmonize hana kitu kidogo, na kwenye kazi hizi kafanya vizuri tu kama kawaida yake. Harmonize amempa nafasi nyingine msanii wake Ibra kwenye ngoma ya Umeniziba Mdomo. Hii ni ngoma ambayo ukiisikiliza ni ngoma ambayo watu ambao wana mahusiano ambayo yana bondi kubwa, wana mahusiano ya kuaminiana sana, wana mahusiano ya kupendana sana, itawapa nafasi ya kujiachia sana na kuisikiliza. Naamini hii itakuwa ni ngoma kali sana kwa, naamini hii itakuwa ni ngoma pendwa kwa sababu ni ngoma ya majambo. Yani unakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye unamwamini, mtu yeyote aseme jambo lolote, lakini yule mtu wewe ndio unayemwamini na hakuna mtu mwingine zaidi yake ambaye wewe unaweza kumsikiliza zaidi ya yule unayompenda. Hii ngoma inaitwa Umeniziba Mdomo. Bwana, hebu acha nikwambie kitu kimoja. Kuna ngoma inaitwa Dunia. Hii ngoma mimi mwenyewe imenipa wakati mgumu. Najua itawapa wakati mgumu, lakini si wakati mgumu kwamba si nzuri kusikiliza, ila itagusa maisha yetu watu wengi kwa sehemu kubwa, kwa sababu hii ni ngoma ambayo inazungumzia mziki, pesa na mpira, lakini vyote hivi inavitaja kama shetani. Lakini ukiangalia hizi ni sehemu ambazo watu wengi wamefanikiwa kwenye soka, kwenye kutafuta pesa, lakini hivi vyote vinapatikana kwenye ngoma hii ya Dunia. Unajua kwa nini ninazungumza hii ngoma inaleta mkanganyiko na mawazo kichwani? Ni ngoma ambayo inaleta maswali mengi, lakini pia inafundisha kwenye maisha kwamba vitu vyote hivi ni shetani, lakini pia inatukumbusha kwamba hata tukipata vyote na tukafanikiwa katika vyote, dunia hii tunapita. Lakini hii ni ngoma pia ambayo imezungumza na kutukumbusha kwenye mapenzi kwamba upende sana, upendwe sana, lakini wapo watu wanayafurahia mapenzi, wapo watu wanahuzunika juu ya mapenzi. Kuna ngoma inaitwa Single. Hii ni ngoma ambayo pia ukiwa kijana single ama binti single itakufanya ufikirie sana ukiisikiliza. Kwa maana gani? Hii ni ngoma ambayo ina maneno matatu ambayo nimeyapata ndani yake. Ina imani, msamaha na kujitoa katika maisha. Mbali ya maisha ya kila siku ya single boy, na lakini pia usingle boy una mwisho. Achana na wale ambao hawajafanikiwa kuingia, lakini yote hayo ni majaliwa kwenye maisha, ambao hawajafanikiwa kuingia kwenye mahusiano. Lakini imani, msamaha inaonyesha jinsi gani mahusiano yanategemea imani, lakini inaonyesha jinsi gani mahusiano yanategemea msamaha, lakini inaonyesha jinsi gani mahusiano yanategemea kujitoa, kujikomiti, kujisacrifice kwa mwenza wako. Hii ni ngoma ya Single Boy, lakini ni ngoma yenye ujumbe ndani yake ambao ni darasa tosha. Sina shaka kwa nini albamu hii inaitwa High School. Bwana, hii ni albamu ambayo ina maproducer wakali, mixing kali, B-Boy Beats kafanya vizuri, lakini pia na maproducer wengine wamefanya vizuri. Ni ngoma ambayo ni album ambayo ina collab 6. Ndani yake kuna Angela, kuna Sholo Mwamba, hao wote ni kutoka Bongo. Lakini pia kuna mkali kutoka Nigeria, Naira Marley, lakini pia kuna mkali kutoka Sarkodie. Hii ni ngoma ambayo inaipa nafasi mziki wa Bongo Flava kuendelea kutoboa nje. Nafahamu watu kutoka Nigeria wametoboa sana kwenye game ya mziki, lakini pia ni watu ambao pia tunatamani pia kufanya kama wao. Kwa hiyo albamu hii hapa imewapa watu wote ambao wanashiriki kwenye albamu hii nafasi ya kuendelea kufanya vizuri, kwa maana ya maproducer, lakini pia watu waliofanya mixing, lakini pia watu ambao wamefanya collab ambao wameshirikishwa ndani. Sasa inawapa nafasi watu wengi pia kuendelea kupata link na connection. Hii ni albamu ambayo naweza kusema ni high school connection pia. Unaweza ukaipa jina lolote, lakini usisahau kwamba hii ni high school. Sasa kwenye ngoma ambayo mimi ningependa kumaliza nayo, kwa maana ya kwamba inaitwa Outside. Hii ni ngoma ambayo ukisikiliza kwa haraka haraka ni ngoma ambayo ina beat nzuri, ni kama club banger, lakini pia hii ni ngoma ambayo inazungumza na masela, masela wote kitaa. Hii inazungumzia enzi za kuhaso. Hii ni ngoma ambayo inazungumzia mtu ukizipata. Hii ni ngoma ambayo inazungumzia ukizipata na majigambo. Hii ni ngoma ambayo inazungumzia na kukukumbusha hata kama ukizipata utakumbuka msoto ambao uliipitia kitaa. Hii ni ngoma ambayo inazungumzia msoto wa sasa wa masela kitaa, au sio? Hii ni ngoma ambayo inazungumzia watu ambao wanatamani mafanikio ya mtu mwingine, kukuonyesha kwamba hata mtu aliyefanikiwa ana haso ambazo amepitia. Lakini hii ni ngoma ambayo bado sana inakumbusha na kusema maneno mengi mazito kama nobody can do better than I do. Harmonize anasema mstari huo, yani ni kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kufanya zaidi yake alichokifanya mpaka akafanikiwa. Maana yake ni nini?
Haya ni majigambo, lakini ni majigambo ambayo yanafundisha kwamba hata wewe ambapo ulipo hivi sasa hakuna mtu mwingine anaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo unafanya. E bana, mimi na sign out. Huu ni uchambuzi wa Mzee wa Mikito kwenye albamu ya High School. Hii ni albamu ambayo inatakiwa tuitunukie cheti. E bwana, kama sio degree basi hii ni udaktari. Hii ni moja kati ya albamu kali sana ya kusikiliza. Asante sana. Mimi naitwa Mzee wa Mikito. Usiache kusubscribe channel yangu Mzee wa Mikito TV, lakini pia MZK Info. Ukiandika hivyo unanipata vizuri sana, tunaendelea kupeana mainfo ya hapa na pale. Lakini pia unaweza ukanisikiliza kwenye milazo kuanzia saa 8 mpaka saa 10 Jumatatu hadi Ijumaa. Mzee wa Mikito, chill out kwenye milazo ya TBC FM.
Mzee wa Mikito Nunu.